Manara anasema aliwahi kukufuata nyumbani kuomba msamaha kwenye hili sakata. Alikufuata nyumbani, alikufuata kuomba msamaha.
Kweli Manara alikuja nyumbani, alikuja nyumbani, alikuja nyumbani, alikuja na engineer na mimi nilimpokea. Hata nilivyomfungia pia alishakuja nyumbani. Mdogo wangu alikuwa na mke wake, akaja nyumbani na tulikaa naye tukaongea. Unajua ile TFF ni taasisi, sio swala la Karia. Sio swala la Karia. Na Haji mimi nilikuta kafungiwa miaka 7. Watu wanasema nimemfungulia. Hesabu toka nimeingia leo miaka 7 haijaisha. Haji sina chuki naye. Na wala katika watu ambao walikuwa mimi na appreciate wanachofanya ni yeye. Ingawa kuna sehemu nyingine pia kuna mapungufu yake kama binadamu yuko. Na ile jambo amelifanya, ujue ofisi imekwenda imemshtaki kwenye kamati ya maadili. Alivyokuja nilimwambia siwezi, sina mkono wangu kule. Isipokuwa vumilia tu wewe, sikiliza. Na akaitikia akaenda, lakini baadaye tena alikuja, lakini baadaye alisema alikuja kuniomba msamaha basi tu, kwa sababu yeye hakukosea yoyote, mpaka leo anarudia. Sasa mimi nawaomba nyinyi, hebu muanalyze tu kabisa kwamba mimi anasema aliniomba msamaha, lakini baadaye ameniomba msamaha wakati asema hakufanya kitu namuonea. Wewe unaonewaje unakwenda kuomba msamaha?
Inawezekana tu ni kwa sababu ameangalia umri wako, ameangalia wewe ni kama kaka yake, mmalize wewe na yeye.
Sawa. Sawa, basi kama ni hivyo tumikia adhabu. Ile adhabu kafungiwa. Ujue mimi leo wewe unaweza kwenda ukanishtaki maadili. Kikawaida kabisa siwezi mimi kuzuia yale mashtaka yangu. Natakiwa nikayajibu. Kamati ile nimeitengeneza mimi na mkutano wangu mkuu. Lakini sina mamlaka, na ikishapelekwa kule mimi siwezi hata kutoa.
Lakini hapo Mheshimiwa Rais, unajua kwenye naamini tunaamini kabisa ni ukweli usiopingika, na mwenyewe umesema hapo kwamba Haji alikuwa anafanya kazi nzuri na inaendelea, bado anaendelea kuifanya huko mitandaoni na kadhalika. Hakuna namna ya TFF kuona kwamba kutoa adhabu zingine ndogo ndogo ukiacha kufungia, labda mtu tu atoe fine, yani adhabu zile ambazo huyu mtu tusimpoteze, tunaweza kuendelea, kwa sababu Haji alikuwa na mchango wake. Sio tu Haji, wapo wengi ambao wamefungiwa, lakini tunamtaja Haji kwa sababu yeye ndo amekutaja wewe moja kwa moja. Kuona kwamba pamoja na mapungufu haya, lakini huyu mtu ana mchango wake, labda ana ya
Nisikilizeni. Kwa nini mpira tu? Watu wangapi maprofesa wako jela kule? Ujue taratibu zikishawekwa lazima zifuatwe, na adhabu zikitoka lazima zitekelezwe. Wewe nikuulize, Haji toka amefungiwa ametekeleza adhabu yake au hajatekeleza?
Naogopa kusema chochote kwa sababu mimi si mjuaji, yani sifahamu sana taratibu.
Basi tuache swala la Haji. Hulijui kumbe swala la Haji. Usiongee, usilizungumzie. Nani nimekuuliza swali.
Mimi nazungumza kutokana na kauli za Haji ambazo hizo nazijua, kauli za Haji nazijua na nazisikia.
Nasema ndio maana nimekuuliza.
Lakini naweza nikasema kwamba ametumikia kwa sababu si msemaji tena wa Yanga.
Basi
Si wakati anafungiwa alikuwa msemaji wa Yanga, lakini sasa hivi si msemaji wa Yanga.
Nani kakwambia? Nani kakwambia? Nikuonyeshe klipu. Nikuonyeshe klipu, nikuonyeshe klipu ambazo anazungumzia habari za Yanga. Hebu kweni wa kweli.
Anaongea kama shabiki.
Nasema nisikilize, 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 nisikilize jamani.
Mimi sio msemaji wa Yanga, lakini naweza nikasema kama mwana Yanga.
Hebu muogope Mungu.
Hebu tulizungumze hilo Mheshimiwa Rais.
Alizungumza unailijua.
Naomba hebu muogope Mungu. Muogope Mungu. Wangapi ambao wamefungiwa? Wengine wako viongozi wakubwa kabisa. Mimi niwaambie kabisa, ndio maana tumezungumza kila kitu kina mihimili yake. Mimi ni rais wa TFF. Siwezi nikakwambia magoli yamefungwa haya niyatoe mimi. Lazima niheshimu mimi taratibu. Huyu kafungiwa na kamati ya maadili.
Kuiheshimu bodi ya ligi.
Ile kamati ya maadili leo mkigusa tu mimi nimekwisha. Na kama mnabisha afanye jambo lolote lifanyike, iambiwe kuhusu kule FIFA watakuja na rungu. Na ndio maana wameziweka hizi,
Kweli jambo limetoka hata kwenye kamati ya maadili linafika hadi huko FIFA.
wala hatujalipeleka FIFA kufanya nini wale. Sisi sasa tunatoa taarifa tu.
Ila ukiingilia maamuzi.
Ukiingilia maamuzi, kwa mfano leo mimi niseme Haji afunguliwe. Kesho mtu akinishtaki kamati ya maadili kwamba nimeingilia, mimi nimekwisha.
Yeah.
Halafu jamani, why Haji Wambura akafungiwa maisha, mbona hamsemi?
Michael Wambura.
Michael Wambura
Hajalalamika na hatujamsikia akilalamika. Sisi tunamuongelea huyu ambaye, kwa hiyo Haji hana akili.
si ana akili? Ana akili, sijui.
Huko tusifike.
Kwa sababu gani? Anajua kanuni. Hivi mimi nilivyosema, mimi nimekuja ofisini nimekuta kuna rufaa ya Haji haijasikilizwa. Nikasema jamani, huyu ana haki, rufaa isikilizwe. Ikasikilizwa, akashinda, na alikuwa yeye, alikuwa Damas Ndumbaro, alikuwa Kitumbo, wote wana rufaa zao. Wakasikiliza, wakatoka, na tukaendelea kufanya nao kazi.
Wakashinda. No.
Lakini wawili bahati mbaya wameingia tena kwenye mitego hiyo hiyo, akiwemo Kitumbo, na Kitumbo kafungiwa maisha.
Akiwemo Kitumbo.
Mbona uniambia habari ya Kitumbo?
Tunarudi pale pale, hatujamsikia akilalamika. Yeye analalamika na anakutaja wewe moja kwa moja.
Nasema akilalamika, akinitaja mimi, muulize, naomba ukamuulize.
Sawa, Mheshimiwa Rais, twende kwenye vitu vingine yani sasa, maana nafikiri Haji ameshaenda
Umuulize.
Yes.
sana. Naona nakija na kitu ambacho
Hadi
Kwa hiyo sasa kimsingi Haji umekaa nje kwa muda na wadau wengi tumepiga kelele na tumesikia ulizungumza ukaelezea, kila mara unaelezea sababu zako za wewe kukaa nje. Mheshimiwa Rais wa TFF anajibu na yuko nafasi yake, lakini juzi akakujibu kwa sababu ulijitokeza tena ukasema kwamba wewe huna kosa. Akasema kwa nini ulienda kwake kuomba msamaha wakati wewe ulisema huna makosa?
Mimi nadhani wakati fulani unasema ukiendeleza sana, ukiajibu sana, unakuwa kama vile unatafuta huruma au unajitetea.
au unajitetea sana.
Mimi sitafuti huruma kwa sababu mimi maisha yangu of course ile kukosekana kwenye mpira, nahisi mpira una kwa kipindi hiki au vipindi vyote nahisi labda mpira unanimisi zaidi mimi kuliko mimi kumisi mpira. Kwa hiyo sionekane kwamba mimi na kwa sababu kwanza sina njaa.
Sure, kweli. Kweli.
Sijapungukiwa chochote.
Trending kila siku.
Yaani sasa utasemaje yani mimi kwamba maana sichukuliwe kama mimi nimemiss kitu, sina njaa. Nasafiri ninapotaka kwenda popote duniani wakati wowote. Bado naishi vizuri, bado naishi maisha yale yale.
Ulitaka huruma kwa serikali, lakini
Tena pengine kuliko miaka miwili nyuma.
serikali uliiomba, lakini ingilie kati.
Nilifanya vile kwa sababu unajua mimi
Mbona hata wachezaji wamesamehewa?
mazingira yaliyokulia, yani kuna wakati inabidi ukubali hata pale ulipo. Unajua makosa sio lazima swala lako. Yani sio kwamba unapokosea au unapokosewa uruhusi kuomba radhi. Ni namna sahihi ya kujishusha. Ingekuwa katika level ya kimahakama huwezi kukiri makosa. Sababu mahakama ukikiri makosa wanakufunga.
Wanakufunga.
Lakini huku kwetu katika level ya kibinadamu, level ya kijamii, unaweza ukawa wewe ndio umekosewa, ili jambo liishe, unatafuta namna ya suluhu. Unajua kuna watu wanaamini wakiombwa samahani wao ndio wakubwa zaidi.
Wakubwa.
Ulisikia ile story ya aliiweka mtu gani nzuri sana. Ilikuwa kuna kiongozi, yani asubuhi kuna mabosi, lazima umwamkie. Shikamoo. Shikamoo. Usipomwamkia utatafutiwa mizengo.
Watafuta nishaionaga hiyo.
Ushaiona sasa ndio watu wengine wanapenda kuomba radhi. Na mimi nimefanya vile kwa sababu niliwekewa sharti. Ili jambo hili liishe, omba radhi hapa na uende public kuomba radhi. Sasa mimi si kwani mimi nitaka nini? Si yangu mambo yake yaende.
Muungwana.
Basi nikafanya hivyo. Kumbe wao ndio ukawa mtego wa mimi kwenda kuomba radhi, ndio fimbo ya kunichapia kwamba unaona aliomba radhi.
Wakufungie.
That's very bad.
Nje ya kazi zenu mnazofanya, kuna tofauti yoyote kati yako na rais wa TFF?
Lakini Wallahi mimi mpaka leo nashangaa. Mimi ndio maana naambia hakuna, ni Simba tu, mambo ya Simba.
Mimi nilisikia, mimi nimeona baadhi ya interview, lakini je, rais hana mamlaka ya kukusamehe?
Ni Simba tu. Unajua, ngoja nikwambie, katika maelezo yake juzi alisema kitu ambacho kusema kweli ni amejicontradict. Kwanza amesema mimi niliwahi kufungiwa miaka 7, yeye ndio akanifungulia.
Kenda kutengua.
Sio vizuri kumuita mtu mzima muongo, lakini it's not true. Mimi nilifungiwa mwaka mmoja na yeye hakutengua ya dhambi. Kama anavyo ni rais ni Tarimba Abbas akiwa mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Nilikwenda kwa kufuata procedure, nikamwambia bwana, mimi nimehukumiwa mwaka mmoja lakini sijapata Nafasi ya kusikilizwa, natural justice haijatekelezeka. Nikaandika barua, kamati ikakaa ikanifungulia baada ya kuona sina hatia. Kwa hiyo si yeye, lakini hata kama ni yeye, katika maelezo yake juzi anasema yeye hana mamlaka ya kuingilia kamati ya maadili. Lakini yeye huyo huyo alisema ndio alinifungulia.
Alisema kwamba kamfungulia miaka 7.
Sasa ndio kitu ambacho kusema kweli
Miaka 7.
Mama yake aliingilia kamati.
unajiuliza, huku unasema huwezi kuingilia sasa hivi, lakini wakati ule uliingilia. Ndio maana nasema haya tuyaache, muda utafika. Kama imeandikwa nirudi katika football. Mimi football siwezi kumwachia mtu. Na wakati napata hasira natamani niwache, lakini mimi mpira namwachia nani? Mpira wa nchi nini nenda? Nani ana mpira?
Okay.
Na wewe ndio umetushawishi sisi kukaa kwenye kideo
Umetushawishi sisi.
Achana na hiyo mpira, yani mimi ni damu, yaani namwacha nani
kuangalia.
Anamwachia nani?
katika hawa wote walio kwenye mpira? Mimi naweza nikakubali nimwache mpira wangu. Huu mpira wangu sio wenu wala sio wao, wangu mimi.
El Bugatti.
Mchezo huu wangu mimi. Sikiumeni sikikeni.
Sikikeni.
Mimi babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba, baba zangu wanacheza Yanga. Nani leo nikumwachie Simba au Yanga au nikauache mpira?
Kuna saba zote unazo.
Yaani mimi nani utaujua mpira kuliko mie wewe? Tuje kwenye historia, na niweza nani? Mimi nizungumze Simba au nizungumze Yanga? Katika hawa wote tukae, andaeni debate. Tuzungumze, sio historia, tuzungumze football.
Wote wanajiita wasemaji.
Wote, sio wasemaji yoyote, mchambuzi yoyote, yani wote fanyeni debate, andaeni Wasafi, alafu tukae tujadili mpira mimi na wao.
Yaani wote anayejua mpira.
Technically kila kitu. Sheikh, mimi chakula changu kimenilea. Mimi sijasomeshwa na mkulima wala mimi sijasomeshwa na mvuvi, mimi nimesomeshwa na mpira.
Ndio.
It's my job.
Shofi. Okay, turudi. Ndugu yako juzi umeona kwa utovu wa nidhamu ulimfanya, of course mlikuwa mnavutana sana. Na ulisema ukasema bwana ule mtanga na deka deka, nani bwana bondia wetu Hashim Mwakinyo.
Mwakinyo.
Na wewe ukasema kabisa na hatujakaa vizuri kweli, kuna kosa kalifanya akafungiwa. Wewe wakati huo bado hujafunguliwa. Lakini kamati ikakaa amefunguliwa. Una kipi cha kumwambia ndugu yako Mwakinyo?
Kwanza mimi unajua sina beef na Mwakinyo. Nadhani hakunielewa. Katika watu ambao walikuwa wanamsupport, wanamwandika vizuri sana wakati alipoanza kupata ustaa ni mimi. Sana tena. Na bahati nzuri wote tulikuwa kuna wakati mabalozi wa kampuni moja ya beti. Na tulikuwa tunashirikiana vizuri, kutumiana ma message na nini, kupongezana. Unajua mimi siku ile nilioandika kwamba issue ya viatu, unajua ukiwa mimi nikiona shabiki ya kitu kikiniangusha katika matarajio niliyokuwa nayo. Yaani nilikuwa nimekaa naangalia fight, nimesubiri fighting ya Mwakinyo muda mrefu. Jinsi yale matukio yalivyotokea, nikatoa voice note. Unajua mimi nakuwa na hasira za voice note ambayo weekend, yani Mwakinyo, yani tunajua ile kaniudhi sana. Yeye akachukulia negative. Yani lakini nilitoa kwa uchungu, yani mtu ambaye nampenda nilimtarajia, yani yale matukio yakaniumiza, lakini sina shida naye yote.
Kutoka moyoni.
Na hata baadaye akawa anaandika matusi akisema, unajua wakati mwingine hulka zinatofautiana.
Ni kweli.
Sikutaka kumjibu, nikasema nimwache, time yake ya kujibiwa itafika, lakini bado namuona ni mtu ambaye anapambana, anatafuta maisha. Wakati mwingine unajua ukiwa mabondia hawa sio wote ambao akili zinakuwa sawa wakati wote. Yaani kuna vituko fulani wanavifanya mabondia tu. Kwa hiyo lazima uwachukulie. Lakini mimi kufunguliwa kwake nimefurahi sana. To be honest. Yaani nimefurahi kabisa kutoka moyoni. Haijalishi mimi adhabu yangu inaendelea. Yaani usimfanyie choyo mwenzio kwa sababu kwanza hata Mwakinyo nilitumiwa message hapa, aliwahi kuandika anatamani na mimi nifunguliwe kabla hata hajafunguliwa.
Okay.
Kwa nini mimi nimfanyie kibicho? Mimi namtakia kila la heri. Pale alipoona mapungufu yake sasa ayafanyie kazi, arudi kucheza ngumi. Sababu ngumi anajua. Unajua shida yeye ni mchezaji, yeye sio msemaji. Unajua mimi nikisema na authority, kazi yangu kusema, yeye atumie muda mrefu kutumia mikono yake.
Mchezaji. Ndio. Mazoezi.
Aachane na, yani asiwe ameingiwa na ule social media. Kwa sababu yeye anaweza kuwa maarufu bila kutamka hata neno hili wala kuandika chochote.
Asi Kabila pia. Moja.
Mikono yake ikampa jina, mikono yake ikampa heshima. Mimi ili niwe Haji inabidi niseme, niandike, sababu sina kipaji cha kupigana.
Ni kweli.
Sasa mimi ninachomuomba kwa mdogo wangu Mwakinyo, arudi kule alipoanzia, atumie muda mrefu mikono yake, kwa sababu bado ni bondia mzuri, Alafu tayari ana jina, kupenetrate rahisi. Akubali kujishusha wakati mwingine, yani unajua kuna wakati unakubali kujishusha, sema hapa mimi nimekosea.
Kujishusha.
Nimefuatilia jambo lake limeenda vizuri, na najua serikali imefika pale ikaweka maelekezo na nini, ambayo ni jambo jema, jambo jema. Huwezi kuacha kipaji kama kile kipotee. Kwa hiyo mimi nawashukuru kama jambo limeisha vizuri,
Ni kweli.
Okay.
namtakia kila la heri. Na next game akicheza nitakwenda.
Okay.
Una
Na kwani
Mwakinyo.
kaka Haji hapo
umefungiwa muda gani kakaji? Wewe umefungiwa muda gani?
Mimi sasa hivi kwa jinsi ilivyo sijui, kwa sababu juzi nimeambiwa hata hii adhabu nilotumikia pia sijaitumikia. Kwa hiyo hata sijui. Yaani sijui mimi mwenyewe sijui, inawezekana nikafunguliwa 2760, Allahu aalam bimuradi.
Inasemekana hiyo sasa Mheshimiwa Rais aje kufafanua, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema tangu aanze kukaa, yani kumbe ndo Haji ndo kwanza adhabu yenyewe hajaitumikia
Hata sijatumikia.
Hata hajaanza adhabu kumbe.
bado.
Sendi mpirani, sisafiri na timu, sifanyi press, sifanyi jambo lolote.
Sasa hapo uingie uwanjani pia.
Sijawahi kwenda.
Okay.
Mimi uwanjani nikenda nikiwa Ulaya huko, naenda kuangalia Madrid wapi.
Okay. Haji hapo hapo.
Mechi zenu za part time nishazuiwa.
Haji hapo hapo. Wewe ni nani?